Tunalibariki jina lako kwa ajili ya nchi yetu ya Tanzania. Haya ni majira Bwana umetupa wa Tanzania kushuka watumishi wako maaskofu kwa ajili ya kuomba kwa ajili ya nchi yetu, kwa ajili ya bandari yetu ya Tanzania, kwa ajili ya rais wetu Mama Samia, kwa ajili ya viongozi wote, kwa ajili ya makamu wa rais, kwa ajili ya waziri mkuu, kwa ajili ya kabineti yote iliyokaa juu ya ile mikataba, kwa ajili ya Bwana ya sheria, kwa ajili ya viongozi wote. Tunakuamini Bwana, wewe ni Mungu wa sheria, wewe ni Mungu uwekee mambo sawa pale ambako hakuna usawa. Wewe ni Mungu uliyetupa neema. Tunakuita leo, tunaita amani ndani ya nchi yetu ya Tanzania ikaongezeke kwa jina la Yesu. Hakuna atakayetoa amani ya Tanzania, sio shirika wala sio dini, si kabila wala sio dhehebu. Wewe ni Mungu wa amani na umetupa amani nchi yetu. Tunatamka amani kama maaskofu tumekaa pamoja, tunakusii Bwana ukalete amani nchi yetu.
Ndugu zangu wapendwa na Watanzania wenzetu kwa ujumla wake, tumekusanyika hapa sisi kama viongozi wa dini mbalimbali kama unavyoona kwa ajili ya kuliombea taifa letu, lakini pia kutoa mawazo yetu kama viongozi wa dini, kumwombea rais wetu, kuombea viongozi wetu wa dini, viongozi wa serikali, ili taifa letu liweze kuishi kwa amani. Kuna mambo kadhaa ambayo yametufanya tukusanyike hapa sisi kama viongozi wa dini mbalimbali wa kiroho. Kusudi letu ni kuhakikisha tunawashauri wa Tanzania, viongozi wa dini, kazi yao ni kuwashauri wa Tanzania kwa jumla wake. Kwanza, kuiamini serikali na kazi zake. Usipomwamini mtu hawezi kukuongoza. Ukimchambua chambua na kumchokonoa chokonoa, unampoteza kwenye leli na mstari wake. Ndugu zangu, Tanzania ni taifa linaloaminika kimataifa na kikanda. Kwa hiyo kama taifa la Tanzania linaaminika, alafu sisi wenyewe wa Tanzania hatuamini Watanzania wenzetu, tunajiingiza katika njia ya kona ambayo shetani alitamani kwa muda mrefu kutuingiza katika kona hiyo. Kwa hiyo ninawaomba Watanzania wenzangu tuamini kwamba sisi Watanzania ni watu wa thamani, ni watu wanaopendwa na ni watu wanaotafutwa kila kona na kila kukicha. Tunatafutwa na wachawi, tunatafutwa na vibaka, tunatafutwa na majambazi na tunatafutwa na watu wenye hila na chuki kwa namna yake. Lakini Mungu bado angali anatulinda. Juzi juzi tumesikia mahakama ilivyotafasiri maisha ya Tanzania, ilivyotuelekeza na kutushauri sisi wa Tanzania. Kwa hiyo mimi kama kiongozi wa kiroho ningewashauri maneno kadhaa yafuatayo. Serikali ina mihimili yake ya kutuongoza, ina mahakama, ina serikali na bunge. Sasa mahakama inatafasiri sheria kwa kushirikiana na bunge kutunga sheria na kutafasiri siasa. Serikali inasimamia kwa ujumla wake maisha ya Watanzania na kuwaongoza kuwafikisha katika mahala panapostahili. Sasa ikifikia hatua sisi viongozi wa dini tunajivika tena kutengeneza sheria na kutafasiri sheria au kuchukua siasa na kuingiza madhabahuni, Watanzania tutawapoteza mwelekeo wake. Kwa hiyo ndugu zangu wapendwa, hebu tuiamini serikali na vyombo vyake kwa ujumla wake, kwamba wanajitosheleza kuhakikisha wanaweza kuliongoza taifa la Tanzania na kulifikisha mahala panapotakiwa. Lakini pia wanaposhauriwa washauriwe kwa roho ya upendo kama wanavyotuongoza kwa upendo. Niliona clip moja huko Kigoma, Watanzania wachache kwenye kipande cha Kigoma katika vijiji kadhaa waligoma, Wakasema wanaomba viongozi wa serikali waruhusu waganga wa kienyeji waweze kuondoa migogoro. Na kwa kweli walikuwa ni watu wengi, karibu kata nzima au tarafa nzima. Walikuwa ni watu wengi wanaozidi 1,000 2,000 huko. Walimwambia mkuu wa mkoa, sijui alikuwa mkuu wa wilaya, wakamwambia tunakuomba uturuhusu sisi kwa wingi wetu, tunataka tuwaite waganga wa kienyeji watufanyie mambo. Lakini mkuu, kiongozi wa serikali katika eneo lile, ni jambo limeenea katika mkoa wa Kigoma na wananchi wake waliumia sana. Lakini mawazo yao kwa wingi wao walipendekeza waingize waganga kwa ajili ya kuondoa solution. Sheria hairuhusu. Kiongozi wa serikali alikataa. Mimi nimezaliwa kanda ya Ziwa, mkoa wa Mwanza. Miaka ya nyuma jeshi la jadi lilichukua nguvu kubwa ya kuaminika na raia na Watanzania wa kipande hicho ambako jeshi la jadi lilipita. Hadi ilifikia hatua hata chombo cha jeshi la polisi walianza kugundua kwamba kinaishiwa nguvu, jeshi la sungusungu limeshika hatamu. Wananchi walipenda sana ushirikiano wa jeshi la sungusungu, jeshi la jadi, sisi tuliita wana usalama katika kanda ya kule, wanajulikana kama wana usalama, jeshi la jadi au sungusungu. Walikuwa wanampiga mtu hadi anataja kama ameshaloga, kama ameshabaka, kama ameshazini, anapigwa fimbo, anazunguka kwenye ikalangilo ilikuwa inaitwa. Kanda ya huko wananchi wengi walipenda jeshi la jadi kuliko polisi. Lakini serikali ilipoona kumeingiza fitina jeshi la jadi, watu viongozi wa dini walipigwa kwa sababu ya kuangalia jua, kuchanjwa, walikataa. Lakini serikali kwa kweli iligundua hawa watu tunawaonea, wengine ni fitina. Mtu mwingine anatoa mbuzi kwa mtwale au mtemi, anamwambia yule tunaomba ahame. Ndani ya muda mfupi anabambikizwa mchawi, anapigwa jeshi la, anapigwa fimbo, alafu anasema mimi nimeshatafuna watoto wachanga na kadhalika na nini. Serikali ina mkono mrefu ikastopisha. Sasa hivi jeshi la jadi kule linafanya vizuri kwa ushirikiano wa serikali yetu. Hakuna mzazi anayeweza kuwazaa watoto akaanza kuwanyonga mwenyewe. Tuwapende viongozi wetu wa serikali, tumwombee rais wetu, tumwombee waziri mkuu, tumwombee makamu wa rais, tuombee majaji wetu, tuombee jeshi la polisi na IGP, tuombee jeshi kwa ujumla wake, ndio wanaohakikisha mipaka ya nchi hii inalindwa. Tuwaombee. Lakini ikifikia hatua tukianza kuwakosoa kwa kuandama na kuwatukana kwamba hawana adabu, hawana akili, Biblia na neno la Mungu halitufundishi hivyo. Maandiko matakatifu yameandikwa, amwasie, sikiliza maneno haya, amwasie, sikiliza maneno haya, amwasie, chunga sana maneno haya, mwenye mamlaka anashindana na Mungu. Bwana asifiwe, watumishi wa Mungu. Amwasie mwenye mamlaka anashindana na Mungu. Umesikia maneno hayo? Tumheshimu Mungu, lakini tusiwaasi viongozi wetu. Nakumbuka Mheshimiwa Rais ameruhusu wanasiasa sasa wanazungumza maneno na nini na kadhalika, na sisi tunafurahia siasa. Lakini kipindi cha nyuma hakukuwa na mambo hayo. Tukiruhusiwa uhuru, sasa hivi kila mtu akitaka kuwa maarufu anajipanga vipengele kadhaa vya kuishambulia serikali. Mwisho wanamuona yule mtu anayeshambulia serikali, wanamuona kama ana roho ngumu fulani, jamaa jasiri, haogopi. Kumbe ni kukiuka na kuvunja miiko ya wokovu. Ndugu zangu, sisi kama viongozi wa dini tumeamua mambo yafuatayo. Tuishauri serikali izingatie maamuzi ya mahakama iliyoyaamua, lakini sio kuambia serikali wasahau hata maamuzi ya mahakama, wasikilize maamuzi ya viongozi wa dini. Hatujafika huko. Sisi kama Watanzania tukifikia hatua tunaisahau kauli ya mahakama, tunasahau kauli ya viongozi wa serikali, tunaanza kutoa hukumu zetu madhabahuni. Hii nchi itaongozwa, itafikia mahali itaongozwa na machifu, Hii nchi itafikia mahali itaongozwa na waganga wa kienyeji. Serikali itakoswa nguvu kwa sababu kila taasisi inatoa tamko lake. Sipo kupinga matamko yanayotolewa, lakini nawashauri watu wawe makini. Tunapotoa matamko tusisahau tuliomba Mungu atupe viongozi hao watuongoze, alafu tuwashauri kwa roho ya upendo. Kati ya mataifa ambayo yanaishi kwa furaha na amani na wanasinzia ni Tanzania. Nchi zilizoruhusu siasa ya kupindukia, sasa hivi mchana na usiku wako barabarani wanaandamana, maduka yanachoma moto, watu wanachoma maplastiki, wengine wanakufa barabarani, wengine wanapiga mawe, wanavunjwa macho. Kwa ajili ya haya maswala ya kwamba kila mtu ana uhuru wa kuongea. Ndugu zangu, tutaomba katiba, tusipoizingatia katiba ya neno la Mungu, hata hiyo katiba itashindikana. Inafikia mahala mchungaji anaomba katiba, anasahau kwamba ana Biblia mikononi. Katiba zote ziko chini ya Biblia takatifu. Ndugu zangu wapendwa, tusifikie hatua hiyo ya kupewa nafasi ya kuzungumza kwa uhuru. Kuna watu walinyamazishwa kimya, walikimbia nchi hii, lakini sasa hivi wanahisi mama yetu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan ameruhusu uhuru huo. Watu wanafikiri ni yeye tu, kumbe ni taasisi. Ofisi ya rais ni taasisi, ofisi ya askofu ni taasisi. Kwa hiyo nawaombeni watu wasitumie hisia zao kutoa matamko kwamba ni sisi tumesema. Haya matamko mimi ninayozungumza na wenzangu tumekubaliana hapa, na wengine watasimama watasikiliza. Sio mawazo yangu. Tumejitokeza kuwasaidia viongozi wa serikali wasiasi nchi yao, wasikubali kushirikiana na viongozi wa dini kumsaliti rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tumejitokeza kuwaomba viongozi wa dini wasitafute umaarufu wa kuikosoa serikali ili waheshimike na kuogopeka. Hapana, hatujafikia huko. Lakini pia tujiepushe kutumia siasa ya huko kwa wanasiasa na kuingiza madhabahuni. Kufikia hatua maaskofu kama hivi kukusanyika kwa ujumla wote wa imani mbalimbali, idadi kama hii karibia 100, maana yake tumeona tunakoelekea siko tuliko pangiwa na Mwenyezi Mungu. Kuna wengine unamfuatilia kwenye mitandao unaona kila Jumapili ni siasa, ni siasa, ni siasa. Hapana. Sisi wa Tanzania, jifunzeni jirani hapo. Jifunzeni nchi zinazotuzunguka. Sisi Tanzania hii haijawahi kufika huko. Mnataka tuende huko kwa ajili ya watu wachache wanaotaka kujinufaisha kwa maisha yao, kwa manufaa yao. Mataifa mengi yanayotuzunguka wanatuuliza, mbona ninyi hamuandamani mkapigwa mkafa? Mbona ninyi hamuandamani mkawa mnachoma majumba ya watu na maduka ya watu? Panya Road tu imezunguka hapa, watu wakawa wanasema jamani, tunaomba serikali tusaidie. Panya Road wanaenda watu 20 tu wanatembea mtaani, inakuwa tishio. Sembuswe nchi nzima, ile sio la kuombea. Watoto wanasoma shule, wanahitaji wakifunga shule watukute wazazi tukiwa tumekutanika pamoja, hatujajificha kwenye mapango huko. Ndugu zangu wapendwa, tuondoe maneno ya kutugawa. Tuondoe maneno ya kutugawa. Mara huyu ni Mzanzibari, mara huyu ni Mtanganyika, mara huyu ni Mpemba, mara huyu ni Marawi, mara huyu sijui ni vitu gani. Hapana, tusifike huko. Tusifike huko. Tukifika huko, nchi hii itakosa mwelekeo wake. Tutaanza kuwaona watu wanaowanga wakiwa wanatembea uchi, tunawaambia huu ni uhuru wake mwenyewe tu. Hapana, tusiende huko. Sisi kama viongozi wetu wanavyotuelekeza wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tunapaswa kuwaombea na kuwashauri kwa roho ya upendo. Mshauri tu kwa roho ya upendo.
Muonye mtoto wako kwa roho ya upendo. Mshauri babako kwa roho ya upendo. Chukua wewe uhalisia huu wa nchi hii uwe rais, uanze kuyafanya haya yanayofanywa. Maana ukiangalia unakuta mtu mwingine anatoa matamko na nini na nini, alafu anajitafutia umaarufu. Usitafutie umaarufu kwa namna hiyo, hapana. Hapana. Tunaheshimu viongozi wetu wa dini zote katika nchi hii, lakini tusifike huko kutaka kufukunyua mambo mengi ambayo tulikuwa hatuyajui. Ndugu zangu wapendwa na Watanzania wenzangu, mimi ni kiongozi wa kiroho na mimi sijawahi kutoa matamko kama haya na sijawahi kuwaeleza watu kama hivi ninavyozungumza. Kuna watu wamenipigia simu Mbeya, Musoma, Mwanza, Shinyanga, Bukoba, Kigoma huko, Geita, Simiyu, Morogoro, Dodoma. Wanasema jamani, nyinyi viongozi, kwa nini na ninyi msizungumze kushauri? Mbona mnanyamaza tu? Watu wengine wanasema ukizungumza utaitwa hivi, utaitwa hivi, au umelipwa au labda ni wewe ni mtu wa usalama. Haiwezekani mtu akizungumza uvikwe cheo ambacho sio cha kwako kisa unatoa ushauri na masuala mazuri. Haiwezekani, hatuwezi kufika huko. Tukifika huko watu wote tutaachia jeshi la polisi, tutaachia madaktari, tutaachia nini. Hata mwanzo unakumbuka ninyi wakati viongozi wa serikali wanatusaidia, wanatushauri, jamani chanjeni, oh tukichanja sijui nini. Mimi nilichanja, lakini mbona sijawahi kupoteza mwelekeo wa maisha? Ndugu zangu, tuiamini serikali. Tuiamini serikali ndugu zangu. Tuiheshimu serikali. Tuitii mamlaka iliyochaguliwa na Mungu. Ndivyo Biblia inavyosema. Tiini mamlaka iliyopo, kwa sababu hakuna mamlaka isiyotoka kwa Mungu. Chukulia picha tu ya kwako wewe, waumini wakuinukie, umevaa joho kama hili, unahutubia mkutano umejaa namna hivyo, alafu waumini wanasimama wanasema, sisi kwa ujumla wetu tunakuomba wewe baba askofu, tumechoka kusali tukiwa tumekaa. Leo hii tunataka tusali tukiwa tumelala chali. Waumini wanataka, wamechoka kukaa muda mrefu, wanataka kusali wakiwa wamelala kiubavu. Hapana. Tusijifunze nchi za Niger huko, tusichukulie huko maeneo ya Mali, tusichukulie Kongo, tusichukulie Kenya hapa. Tumuombe Mungu, tuviombee vyombo vya ulinzi na usalama, tumuombe rais wetu, tuwaombee watu wote, tumuogope Mungu. Mikataba hii ya bandari ilikuwepo, mikataba mingine sijawahi kuona matamko na mikutano kama hiyo. Mwenyezi Mungu atujalie hekima na busara kwa ujumla wake. Naitwa Paulo Bendera, ni askofu mkuu wa makanisa ya Ufunuo Tanzania.
Nashukuru sana Baba Askofu kwa hekima, maarifa na busara ambazo Mungu amekujalia kwa ajili ya taifa letu la Tanzania. Nishukuru sana kwa ajili ya viongozi wa dini pia ambao wako katikati yetu, ambao tupo hapa kwa kusudi moja tu, kwamba sisi ni Watanzania. Na kwa sababu sisi ni Watanzania na ni watumishi wa Mungu wa kiroho, tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa ajili ya taifa letu zuri la Tanzania. Na tunaposhukuru taifa la Tanzania, tunamshukuru Mungu sana kwa kutujalia kutupa rais mnyenyekevu sana. Katika haya ambayo yamekuwa yakiendelea, matamko mbalimbali, kashfa nyingi, maneno ya kuuzi juu ya kiongozi mkuu wa taifa, hakika Mama yetu Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, ukweli ni mama mnyenyekevu sana, ni mvumilivu sana. Kwa mamlaka alionayo kama rais, ameonyesha uvumilivu mkubwa sana katika yote ambayo yamekuwa yakiendelea. Nimpongeze kwa hilo. Lakini pili, Watanzania wa kanda zote, wa rika zote, kwa namna moja au nyingine tukubali jambo hili ya kwamba Mungu ametupa serikali nzuri. Tunapaswa kuiamini, na si tu kuiamini, kuiunga mkono. Kwa nini? Kwa sababu Mungu ametupa nchi ya Tanzania, ametupa viongozi wazuri, na kwa neema ya kipekee tumepewa rais mwanamke. Ni neema, ni mataifa machache katika dunia ya sasa kuwa na rais mwanamke. Mama, tumheshimu, tumpende, tumuunge mkono, tusapoti, tumwamini. Katika hili linaloendelea, rais wetu amefungua fursa, kaifungua nchi. Na kwa sababu kaifungua nchi, tukubali ya kwamba nchi inapofunguka wawekezaji lazima waje. Na kwa sababu wawekezaji watakuja, muelewe ya kwamba kama raia tusipounga mkono taifa letu, wawekezaji wanapokuja katika taifa hili, mataifa yanayotuzunguka yanaona wivu. Yanaweza yakatumia baadhi ya raia wenzetu wa Kitanzania kuonyesha ya kwamba wawekezaji wanaokuja Tanzania wanakuja kwa nia ovu. Na kwa sababu hiyo Watanzania tusipokuwa makini, vijana kwa wazee, wamama kwa watoto, tusipokuwa makini, tukabaki kusikiliza maneno na vishawishi vya kutushawishi kupinga kila kinachopangwa na serikali, tutajikuta tuko kwenye wakati mgumu sana kama taifa. Lakini mimi ni shauri Watanzania wenzangu, kama kiongozi wa kiroho, tuiunge mkono serikali yetu. Zaidi sana tumuunge mkono rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mungu ametupa. Mungu anapoiangalia Tanzania, mtu wa kwanza anayemwangalia ni rais, kiongozi mkuu. Ili Mungu aibariki Tanzania na watu wake, anamwangalia kiongozi mkuu. Ndio maana amempa hekima ya kuifungua Tanzania kwamba wawekezaji njooni, tutumie fursa hii ili nchi yetu iweze kubarikiwa. Ndugu wa Tanzania, ninawasihi sana tuiamini serikali yetu, tuamini viongozi, tuliamini hata bunge. Kuna watu ni mawazo yao na mitazamo yao, lakini bunge ni chombo, ni muhimili mkubwa katika taifa hili. Kwa tuwaamini pia. Unapomwamini mtu unampa nguvu ya kufanya vitu vizuri. Tuliamini bunge letu, lakini tuamini pia viongozi wote wa kiserikali, kwa sababu tunapowaamini pia tunawapa nguvu ya kututumikia vizuri. Nitolee mfano mdogo mdogo tu wa kawaida kabisa, mtu yote anaweza akauelewa. Unapokuwa na mfanyakazi wa ndani, umemwajiri mfanyakazi wa ndani, yeye ndiye anayekupikia chakula, yeye ndiye anayekuwekea maji, kila kitu, umetoka kazini. Kama huwezi kumwamini, kila siku unaweza ukahisi anataka kukuua. Kwa hiyo unaweza ukawa unaingia nyumbani kwako, lakini unakuwa muoga kwamba hiki chakula kilichopikwa sijui leo kimewekwa nini. Ndivyo ilivyo Watanzania. Kama tutaacha kuamini serikali yetu, kuamini Taasisi zinazosimamiwa na serikali yetu. Kokote utakakokuwa unaingia, utakuwa unaona kama ni mtu ambaye unahatarisha maisha yako. Lakini nataka niwahakikishie Watanzania, tuiunge mkono serikali yetu, tumuunge mkono Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Mungu ametupa mwanamke wa kwanza. Ningetegemea Tanzania hii wamama wote wamuunge mkono rais wetu, wote, pasipo kujali kanda, udini, usiasa, tumuunge mkono rais wetu. Niseme maneno haya kama kiongozi wa kiroho. Mungu awabariki sana. Mungu awabariki Watanzania wote. Tuiombee na tuipende na tuiheshimu serikali yetu na tuisapoti serikali yetu. Kwa maneno haya machache, ninaamini ya kwamba Watanzania kuanzia sasa tutamuunga mkono rais wetu, tutaiunga mkono serikali yetu, tuweke pamba masikioni. Kelele ni nyingi, kwa sababu miluzi mingi umpoteza, upoteza, upoteza. Utakaposikia kelele nyingi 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 nyingi, wewe angalia kiongozi wako anasema nini. Sikiliza hotuba za rais wako, sikiliza maelekezo ya viongozi wa serikali. Utakuta taifa letu litafanikiwa, fursa zitakuwa nyingi, wawekezaji watakuja, vijana watapata kazi na mambo mengine yataenda mbele. Lakini kwanza tuiamini serikali yetu. Mungu awabariki sana. Nashukuru sana kwa ajili ya askofu. Asante kwa hekima, asante kwa maarifa, asante kwa namna ambavyo Mungu amekupa maelekezo haya ya kwamba tuiombee nchi yetu, tuiombee serikali yetu, tumuombee rais wetu, lakini zaidi sana Watanzania waiunge mkono serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asante sana.
Ya, asante sana Bishop Bendera, Paul Bendera, kwa kutukaribisha na kwa kunipa nafasi hii. Mimi sina mengi ya kuongea sana. Nataka tu niwasihi watumishi wa Mungu na watu wote ambao mnatusikiliza ya kwamba watumishi wa Mungu tupo. Tunaomba, tunatafakari, tunasikia, tunaona vinavyoendelea katika nchi yetu. Na hasa hili swala la bandari ambalo limekuwa ni kelele sana. Imekuwa ni mambo mengi yanaongelewa. Sisi kama watumishi wa Mungu wa madhehebu mbalimbali tuko hapa zaidi ya madhehebu 100 hapa ya kiroho. Tumeona tuache muda wetu, tuache wakati wetu, tukae katika utulivu, tuombe na tuangalie nini kilichoko mbele. Kila nchi ina vyombo vyake vya kiuongozi. Kwa mfano, tuna serikali kuu, tuna mahakama na pia tuna bunge. Ni vyombo ambavyo sisi wenyewe tumeviamini na tumeviteua. Kwa mfano, nikiongelea swala la mahakama kama alivyoongea hapa Bishop Paul Bendera, juzi tu mahakama imetoa maamuzi juu ya swala la bandari na ikatoa ushauri mzuri kabisa. Ni vizuri sana sisi watumishi wa Mungu tukajifunza kuviheshimu vyombo vyetu vya maamuzi. Kwa sababu tunaposhindwa kuheshimu vyombo vyetu vya maamuzi, tunawafundisha Wakristo wetu tunaowaongoza na raia wote wa nchi yetu kutoheshimu vyombo vyetu vya maamuzi kama mahakama. Hebu fikiria raia wa kawaida ikifikia wasiheshimu maamuzi ya mahakama, tutakuwa na nchi ya namna gani? Unajua kila nchi ina AK yake. Ukienda pale Kenya, wao wanajiita the pride of Africa, yani fahari ya Afrika. Ukienda Uganda, wao wanajiita the pearl of Africa, yani lulu ya Afrika. Lakini sisi wa Tanzania tunajiita kisiwa cha amani. Hiyo ndio sifa yetu ambayo tumejulikana. Na sisi watumishi wa Mungu ndio mawakala wa kwanza wa amani. Kabla hata polisi hajatunza amani, kabla mahakama haijafafanua sheria na kutoa maamuzi yatakayoleta amani, kabla hata bunge halijatunga sheria zitakazoleta amani na utulivu katika nchi, sisi watumishi wa Mungu ndio mawakala wa kwanza wa amani.
Askofu Mkuu wa Makanisa ya Ufunuo Tanzania, Daktari Paul Bendera, Maaskofu wote kutoka madhehebu mbalimbali mliokusanyika mahali hapa jioni ya leo, ninatambua na kuthamini sana uwepo wenu, lakini ninaheshimu juhudi mnazozifanya kuhakikisha taifa la Tanzania liko salama. Lakini vile vile ninapenda kuwashukuru Watanzania ambao tumeendelea kushirikiana kwa pamoja kuunga juhudi zinazofanywa na mama yetu Daktari Samia Suluhu Hassan katika kuhakikisha Tanzania yetu inasonga mbele. Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, unawaona hawa ni maaskofu zaidi ya 100. Wamekubali kutenga muda wao, kuacha shughuli zao zote, kuhakikisha wanasimama na wewe bega kwa bega. Nikiwa kama mwanamke mwenzako, nikutie moyo na nikuambie aluta continua. Hatuwezi kurudi nyuma, hatupoi na hakuna kitu kitakacho turudisha nyuma. Neno langu moja kwenu wa Tanzania, sisi kule kwetu Msoga tuna kauli moja nyepesi tu kwamba whoever opposes the authority established by God opposes God himself. Madam President Samia Suluhu Hassan, our mother, we have a reason to congratulate you on every step to ensure that Tanzania are safe. Sasa wanapata shida, wanahangaika kwa kuwa waliamini kwamba huyu mwanamke aliyeko mamlakani hawezi kitu. Lakini acha nikwambie, as a fellow woman, you are a conqueror. You are the lioness. So nothing will pull you down. Please focus. Kazi hii ni nyepesi sana, watumishi wa Mungu, kwa maneno kuyatamka kwa wale ambao wako nje ya ulingo. Lakini kwa yeye aliyeko ndani ya ulingo, ninafahamu nini anachokipitia, ninafahamu nini anachokutana nacho kuhakikisha sisi wa Tanzania tuko salama, na ndio sasa tunaupata hata ujasiri wa kusimama mahali hapa kumwombea mbele za Mwenyezi Mungu. So, Madam President, you turned to be a topic because you are the top of the toppest. Do not allow these small, small things. Do not allow the opinions to pull you down. Hiyo haikubaliki. Wewe nenda mbele, focus, tuko pamoja na wewe na tunakuhakikishia ulipo tupo. Hiyo ndio slogan yetu sisi watumishi wa Mungu tulioamua kusimama na wewe, na hayupo wa kuturudisha nyuma na hayupo wa kutuzuia. Viva Tanzania, viva Samia Suluhu Hassan, viva wa Tanzania wote. We salute you, Madam President. Asante sana.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza Oktoba 2023 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0766348652 au 0717816034. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.